Kituo kilianzishwa mwaka 2021 kwa kupitia ombi la serikali ya mtaa wa Mogo chini ya mwenyekiti Mr. Mtambalike na mtendaji wake alikuwa anaitwa Rukia kwa wakati huo. Kwa kituo, changamoto zetu tunazopitia, ya kwanza ni kodi. Kodi ambapo tunalipa 300,000 kwa mwezi kwa hapa tulipo. Lakini pia changamoto nyingine, watoto hawana bima ya afya. Kwa maana kwamba mtoto kama akiumwa ni baba mwenyewe anaingia mfukoni, mtoto anaenda kutibiwa. Tulipata maelekezo kutoka ustawi wa jamii, wakatuambia kwamba hawa watoto wapo mchanganyiko wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wanakuwa, tuangalie namna ya kuwatenganisha kimazingira. Kwa hiyo tulipokea ombi lao, tukaongea na mwenye nyumba hapo nje kidogo, sababu kuna eneo, tukaomba tujenge walau hata chumba kimoja. Kwa hiyo tuliongea naye, alituelewa. Kwa hiyo tukaanza ujenzi chumba kile pale nje mpaka hatua ile pale iliyofikia. Kwa hiyo pale saizi ilipofikia pale ni tupo kwenye plaster, floor na kumalizia ceiling board na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo tumeishia pale kwenye bati, tumekwama hapo kwenye mambo ya plaster, floor, ceiling board, mambo ya finishing, tumekwama hapo.
Nikukaribishe uweze kuongea na watoto na viongozi wapo mawili matatu kwa ajili pia kuwatia moyo watoto wajue kama na wao wapo nyumbani kama wazazi, watu wengine wanavyokuwa na wazazi.
Mgeni wetu Dr. Angela, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, akuongezee pale ambapo umetoa, azidi kukuongezea. Na viongozi wangu wa chama, nafikiri hili ni jambo jema na jambo la huruma kama tunavyosema, na tusiache kuwatembelea mara kwa mara. Tupata wadau na sisi wenyewe tuwe tunawatembelea. Hawa ni watoto wetu wote. Hatujali wako Kipawa au Karakata au wapi, lakini wote ni watoto wetu. Ndio maana mgeni wetu ule katoka huko alikotoka, sio wa Kipawa, lakini kawiwa kuja kutujumuika na hawa watoto ili kuangalia na changamoto zao na kuwapa moyo vile vile.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Mkua, mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa. Naweza nikasema kituo hiki kilianza katika mtaa wetu wa Mogo ambao mimi naishi, na tulipambana sana katika kukifanya kiweze kukomaa, na tulianza pale nafikiri na watoto kama 6 hivi, leo wako 15. Mwenyezi Mungu anajalia heri sana. Lakini nimpongeze dada Angela na familia yake kwa kuguswa na hili, na haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwenye vitabu mbalimbali vya Qur'an, Biblia, tumeagizwa tuwe tunawakumbuka sana watoto haina hii na tuwe nao karibu kwa misaada mbalimbali ya kielimu, kiafya, mavazi, chakula, masomo. Kwa hiyo hili hata sisi pia miongoni mwetu tuliokuja hapa leo limetugusa sana. Naamini tushashiriki sana, lakini tuendelee kushiriki zaidi ya hapo kwa sababu mahitaji bado yapo ni mengi na ya kutosha. Kwa hiyo nitoe tena wito kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini pia kwa mgeni wetu na dada yetu, familia iliyokuja leo, na yeye pia tupelekee salamu mbalimbali huko alipotoka, kuwa kipo kituo kule kata ya Kipawa kinaitwa Zilif Care ambacho nao ni sehemu ya wahitaji wa mambo mbalimbali.
Jina naitwa Jafari Napinda Nambunga, katibu wa CCM kata ya Kipawa. Nashindwa namna ya kusema jambo hili ambalo leo tunalifanya hapa. Tunamshukuru Madamu Angela na familia yake kwa hiki alichokifanya. Ni jambo ambalo halina simulizi. Halina simulizi kwa maana kwamba ni jambo kubwa, ni jambo lenye faraja kwetu, ni jambo lenye faraja kwa familia yote iliyoko hapa, kuanzia uongozi na walengwa. Mwenyekiti wangu ametangulia kusema hili ni jambo la ibada, Ni jambo la kijamii, lakini pia ni jambo la ibada. Nashindwa kusema kwa sababu kuna aya, sisi Waislamu kuna aya zinatukumbusha kufanya mambo mazuri, kuwafanyia yatima. Sasa niseme tu kwamba Madamu Angela ametukumbusha kuna aya inasema kumbushaneni japo ni aya moja, baluani walau aya, fikishaneni japo ni aya moja. Sasa madamu hapa ametukumbusha aya, kuna aya moja wanasema alaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima, mayatima ndo hawa. Tuwakumbuke mayatima na wala tusiwanyanyase. Hakika sisi tumewiwa kwa ujio wako, umewakumbuka mayatima, umewajali, na hili ulilolifanya ni la faraja kwetu, tumefarijika mno. Sisi hatuna cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kukulipa, akuongezee pale ulipopunguza kwa ajili ya watoto hawa.
Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote nitakalo, maana we upo ndani yangu, maana we upo ndani yangu. Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Kristo
Tumaini letu.
tumaini letu.
Kristo.
Ya, najua sura yangu sio ngeni kwenu, si ndio? Wangapi wananikumbuka? Ya, kwa jina wananiita Mama wa Neema, Mama Zoa Zoa, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Product, mkurugenzi wa Top Plus TV ambayo mnaiona iko hapa leo mbele yenu, lakini pia ni mjumbe wa baraza UWT wilaya ya Ilala. Nimeongozana na viongozi hapa wa chama kuja kuwatembelea. Yes, tunataka kuona watoto ambao wanakuwa katika maadili, na najua hapa mnafundishwa maadili. Nimemwona hapa mwalimu, sijui ni mwalimu wa kiroho eti. Yes, nimemwona hapa kaja na Biblia yake. Mnafikiri naye hana kazi za kufanya? Si anazo? Lakini angalia anakuja kwenu hapa, amefika tu, Mungu wangu tena katuzidi mpaka akili. Kakaa na nyinyi chini, yani kaka, hakika wewe ni una roho ya Bwana humo ndani. Umetuzidi kwa 100%. Kwa hiyo watoto wangu, mumsikilize pia mwalimu. Naamini hapa mnafundishwa kiroho, lakini pia mnafundisha na nini? Na kimwili. Mnafundishwa nini? Hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hakuna kitu chochote kitakachokuzingua. Hakuna kitu chochote kitakachobadilisha mawazo yako ambayo umefundishwa na mwalimu wako wa kiroho, lakini umefundishwa pia na mzazi wako wa kimwili, na ukaenda kinyume na yale mafundisho ambayo unafundishwa. Si ndio watoto wangu? Tukae hapo, tukue katika misingi ya kiroho. Maana tunaambiwa mtoto mleavyo ndivyo afanyaje? Ndivyo akuavyo. Kwa hiyo kuweni katika misingi ya kiroho, misingi ya kimaadili, muwe watoto wasikivu, muwe watoto wema, muwe watoto wenye adabu, muwe watoto ambayo mnasikia. Mmenielewa watoto wangu? Michezo mibaya mibaya naomba msikubaliane nayo. Hata mtoto mwenzio wa kike ukimuona na mambo fulani fulani ambayo anatafuta kukuchokoza chokoza kiaina, na unajua kabisa hichi sio kitu chema, yupo mlezi ambaye anawalea eneo hili. Hakikisha unatoa taarifa mara moja, sawa? Mabata madogo dogo yanaogelea, Yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Katika shamba zuri la bustani. Ndio nyinyi mko kwenye bustani nzuri, sawa eh? Mnaogelea mahali. Yanapenda kufanyaje? Yanapenda kulia kwa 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 kwa. Asanteni.
Asanteni kwa zawadi mlizotuletea. Mungu akapate kuwabariki mlipotoa, mkapate kuzidishiwa, nyota zenu zikapate kung'aa, taa zenu zikapate kuwaka. Kama kitabu chetu kinachosema Methali 28 mstari 27 inasema, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afiche macho yake atakuwa na laana nyingi. Na Mhubiri 11 mstari wa 2 na inasema, uwagawia sehemu watu saba hata wanane, maana hujui balaa itakayotokea juu ya nchi. Na Luka 6 mstari wa 34 inasema, mpe akuombaye na kunyang'anyia vitu vyako vyote, na usitake akurudishie. Asanteni sana.
Tumewasha, tumewasha, tumewafikia kote.